دعاء الافتتاح.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم المم به شعثنا، واشعب به صدعنا، وارتق به فتقنا، وكثر به قلتنا، وأعزز به ذلتنا، وأغن به عائلنا، واقض به عن مغرمنا، واجبر به فقرنا، وسد به خلتنا، ويسر به عسرنا، وبيض به وجوهنا، وفك به أسرنا، وأنجح به طلبتنا، وأنجز به مواعيدنا، واستجب به دعوتنا، وأعطنا به سؤلنا، وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا، وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا، وأذهب به غيظ قلوبنا، واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق، آمين. اللهم إنا نشكو إليك، اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا وكثرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا، وتظاهر الزمان علينا. فصل على محمد وآله، وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله، وبضر تكشفه، ونصر تعزه، وسلطان حق تظهره، ورحمة منك تجللنا، وعافية منك تلبسنا، برحمتك يا أرحم الراحمين.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Ndugu zangu Waislamu, leo hii pia tutakuwa tunazungumzia Kipande kingine ndani ya dua al-iftitah, dua ambayo inasomwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kukumbusha, hapo awali tulizungumzia, yani kabla ya kipindi hiki tulizungumzia kwamba majukumu ya kiongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni al-Imam al-Mahdi. Ndugu zangu Waislamu, nikukumbusha kwanza kwamba uongozi kama uongozi unahitaji vitu vingi, unahitaji nyenzo nyingi. Moja ya nyenzo hizo ni elimu, sifa zilizo njema, tabia zinazoendana na vitendo, na kuwa na uwezo wa kuweza kuendesha idara hii au uongozi ule ambao mtu anakuwa amechaguliwa kwa ajili yao. Hivyo sifa hizi zote zinatakiwa ziwe zimeenea kwa au ziwe zinapatikana kwa kiongozi wa Kiislamu au kiongozi yoyote ambaye anakuwa amechaguliwa, sawa sawa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au amechaguliwa na wanadamu katika mambo yao ya kawaida ya hapa duniani. Ikiwa masharti haya au sifa hizi zinatakiwa ziwe zimetimia kwa mtu wa kawaida ambao amechaguliwa na watu wengine, basi pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa mtu huyu ambaye atakuwa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ametimiza sifa hizi tena kwa ukamilifu ulio mkubwa, na asiwepo mtu yoyote ambaye atakuwa juu yake katika sifa hizi. Na lau kama atapatikana mtu yoyote ambaye atakuwa juu ya kiongozi ambaye amechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa hizi, yule ambaye yuko juu ya kiongozi huyu ndio anatakiwa awe kiongozi, kwa sababu hawezi kuongozwa na mtu ambaye aliyeko chini. Hizi ndizo sifa za kiongozi wa Kiislamu, kiongozi ambaye anachaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kiongozi ambaye anaweza kuchaguliwa na watu kwa kufuata maslahi au kwa kuona sifa za dhahiri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa amemchagua mja wake kuwa kama kiongozi, anakuwa amemtahini katika mitihani mbalimbali na baadaye kumuona kwamba ndiye tu anayefaa katika swala hili. Na kama watakuwepo wawili, basi wote atawafanya kiongozi mmoja baada ya mwingine, kama alivyofanya viongozi baada ya Alimamu Hasani na Hussein, pia maimamu waliokuja baada ya Alimamu Hussein alayhi salatu wassalam. Hii ndiyo njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuchagua viongozi wake na wasimamizi wa sheria yake. Sasa leo hii tutakuwa tunazungumzia sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo sheria hizi msimamizi wake ni Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu Ta'ala farajahu Sharif. Usimamizi huu unatakiwa uwe kwa kiongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sheria hizi zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lazima msimamizi wake awe ni teule au ameteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika dua hii al-iftitah: ewe Mwenyezi Mungu, ukusanye mparaganyiko wetu, watawanyishe adui zetu na waangamize wanyonyaji wetu, ufanye wingi uchache wetu na kuzitosheleza familia zetu, mlipie deni kila mmoja wetu, utukuze, utuokoe na ufakiri na kuziba hali zetu, na kuwafanyia mepesi yaliyo magumu kwetu, zing'alishe nyuso zetu kwa kuachilia walio mateka miongoni mwetu, yapasishe mahitaji yetu na kutekeleza ahadi zetu na kutujibia dua zetu na kutupa yale tuliyokuomba ili tuyafikie yale tuliyoyatarajia hapa duniani na kesho akhira, na utupe zaidi ya yale tuliyotarajia, ewe mbora wa wenye kuombwa na mwingi wa kutoa.
Viponye vifua vyetu na ondoa vifundo katika nyoyo zetu, na tuongoze katika yale tuliyohitilafiana, kwani wewe ndiyo unayeongoza. Tuokoe kwa adui wako na adui wetu, ewe Mwenyezi Mungu. Tunalalamika kwako kumkosa mtume wako na kumkosa walii wako, na utuondolee adui wetu. Na tunalalamika kwako kwa uchache wetu na wingi wa adui wetu, na kuzungukwa na fitna na kurundikana juu yetu mambo yaliyo mengi. Msalie Muhammad pia kizazi chake, na kutujalia katika hilo ushindi wa haraka na mambo mabaya kutuondolea. Nusra iliyo safi na kiongozi wa haki kutudhihirishia rehema kutoka kwako, kutuenezea na afya kutuvisha kwa rehema zako, ewe mwingi wa rehema. Amin. Ndugu zangu Waislamu, hii kuwa ni tarjuma ya mambo ambayo au ya dua hii al-iftitah, dua ambayo inasomwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulivyotanguliza hapo awali. Ndugu zangu Waislamu, majukumu ya sheria ya Kiislamu au dini ya Kiislamu ni mengi mno, lakini tukitaka kuzungumzia kwa uchache au kwa kufupisha tu kwamba majukumu haya ni kuwafanya wanadamu wote kuwa sawa isipokuwa kwa yule ambaye amemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wanadamu wote wako sawa daraja kidaraja, na mtu anakuwa bora pale anapokuwa ni mcha Mungu zaidi juu ya mwenzie. Hivyo misingi ya sheria za Kiislamu ni kuwafanya Waislamu wote kuwa kitu kimoja na kuamini kwamba wako sawa, ila kwa yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo tunataka kuzungumzia kwamba kwa sababu wanadamu wanaishi hapa katika ulimwengu huu kwa mambo ambayo wamekuwa wakifanya au wanayafanya tofauti na zile sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweka utaratibu ambao wataufuata wanadamu hawa, ameweka sheria ambazo zitasimamiwa na viongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sheria hizi ambazo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndizo zinazotakiwa kuwa ndio mhimili mkuu wa maisha ya mwanadamu. Ndugu zangu Waislamu, tunajua kwamba wanadamu ni watu wa ajabu sana, kwamba wanyama wengi pamoja na ukali wao, simba, fisi, sijui nini, wote hao hawezi kufikia daraja ya kuweza kumuua simba mwenzie, hawezi kufika daraja ya kuweza kumfanyia fitna simba mwenzie, fisi hawezi kumfanyia fitna fisi mwenzie. Hali kadhalika wanyama dhidi ya mnyama wa jinsi yake hawezi kumfanyia unyama. Samaki pia hawezi kumla samaki wa aina yake, bali atakula samaki ambao yuko si aina yake. Lakini tunapokuja kwa wanadamu, wanadamu wamekuwa ni wachafu, wamekuwa wamepotoka. Wanadamu wamekuwa wakifanya mambo ya ajabu, hatimaye kusababisha au kuwa wasimamizi wakuu wa kuweza kumdhuru mwanadamu mwenzie. Si hivyo tu, mwanadamu lau angeishia labda hata kuweza kumdhuru mwenzie, bali mwanadamu kwa kutokujua amekuwa akiidhuru nafsi yake, na hili ni tatizo kubwa kwa Waislamu. Hivyo ili tatizo hili liondoke, ili swala hili liweze kuondoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mfumo. Mfumo huu ambao ni mfumo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao lau kama watu wangeushika mfumo huu, lau kama watu wangeshikamana na mfumo huu, naamini ya kwamba kusingekuwa na jambo lolote ambalo lingekuwa likiwatatanisha hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfumo wa kuwataka kuwatakasa wanadamu. Kwanza ni mfumo wa kuitakasa nafsi yako wewe mwanadamu. Pili, kuitakasa nafsi ya ndugu yako Muislamu. Yaani Uislamu haujaishia kwa mtu mmoja mmoja. Uislamu unamtakasa mtu mmoja mmoja, baadaye unaitakasa jamii ili sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au amani ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itawale ndani ya ulimwengu huu iweze kutimia. Kwa sababu ni vigumu kama utakuwa anatakasika mtu mmoja mmoja, hali hii haiwezi kuleta athari ndani ya jamii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kama wanajamii, ametuumba sisi tuishi pamoja. Wewe kama utaona kwamba huhitaji kuishi na jamii, basi ujue ndani ya nyumba yako, basi wewe hapo hapo ndani ya nyumba yako ujue kwamba unaishi na jamii, unaishi wewe, mke, watoto, unaishi wewe na watoto, unaishi wewe na baba yako, unaishi wewe na mama yako, unaishi wewe na familia yako. Hii pia ni jamii. Hivyo unatakiwa wewe kutoa, uchukue haki kutoka kwa watu hawa, pia utoe haki kwa watu hawa. Mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfumo ambao kila mmoja anatakiwa ajue haki yake ni ipi na ajue ni ipi haki iliyo juu yake, kwamba ni haki gani ambayo anatakiwa kuitoa na ni haki gani ambayo anatakiwa kuichukua. Huu ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na viumbe wote wengine ambao amewaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache tunafikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Tutaendelea tena na kipindi hiki insha Allahu Ta'ala siku nyingine. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.